Pia kama banasubutu hata sehemu nyingine tutabashika sasa, na watakuwa wataona sasa hivi wataona.
Matukio ya hivi majuzi yaliyoacha wengi vinywa wazi baada ya kundi la waasi wa M23 kutangaza kuwa wameteka mji wa Goma, moja kati ya miji mikubwa zaidi katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yameendelea kutatiza shughuli za kawaida katika eneo hilo, wakazi wakitaabika kutokana na vita baina ya wanajeshi na kundi hilo.
Wametumikisha bunduki, tutatumikisha bunduki. Kama wametumikisha mipanga, hiyo Mungu ataturumia, tutawalipa kwa mipanga.
M23 likiwa ni kundi la waasi linaloongozwa na Watusi wa Kongo na kudaiwa kuungwa mkono na taifa la Rwanda, kundi ambalo lilijiunga na wanajeshi wa Kongo baada ya makubaliano ya amani baina ya National Congress for the Defense of the People CNDP na serikali ya Kongo, jina M23 likitokana na makubaliano hayo yaliyofanyika tarehe 23 mwezi Machi mwaka wa 2009. Mwaka wa 2012 kundi hilo la waasi likijitokeza tena likilalamikia kutoafikiwa kwa makubaliano yaliyofanyika, wanachama wa zamani wa NCDP wakiasi serikali, wanajeshi wa Kongo kwa ushirikiano na kundi la wanajeshi wa msaada wa ujumbe wa amani wa Umoja wa Afrika wakipambana na kundi hilo na kulishinda mwishoni mwa mwaka wa 2013. Kundi la M23 likisalia kimya hadi mwishoni mwa mwaka wa 2021. Mwezi Machi mwaka wa 2022 kundi hilo likiendeleza mashambulizi yaliyosababisha vifo vya wanajeshi sita wa UN, waasi hao wakichukua udhibiti wa sehemu ya Kivu Kaskazini, eneo lenye makampuni mengi ya kimataifa na zaidi utajiri mkubwa wa madini. Kulingana na taarifa iliyotolewa na Umoja wa Mataifa mwishoni mwa mwaka wa 2023, takriban watu milioni 7 katika taifa la Kongo walisalia mahame, kundi la M23 likiendeleza mashambulizi mwezi Mei mwaka wa 2024 na kuchukua vijiji vilivyo karibu na mji wa Goma, Kivu Kaskazini. Kundi hilo limeendeleza mashambulizi, matukio ya hivi majuzi yakiwa ni kuiteka mji wa Goma, tendo ambalo limesababisha vifo na kuwaacha wengi bila makao na huduma zingine muhimu, huku wanajeshi wakiendelea kupambana na kundi hilo la waasi. James Mwangi, Undugu TV.